Yes, hello, nina kusalimu salam. Bwana Yesu asifiwe. Shalom na Emmanuel. Moja ya mambo ambayo tunatakiwa kumshukuru Mungu sana ni huruma zake na rehema zake, kwa kuwa ndizo ambazo zinatufanya tuendelee kuishi na kuyafanya yale yote ambayo Mungu anataka tuyafanye. Haijalishi ni mambo gani au wapi ambapo tumekuwa tukikosea. Nakukaribisha sana katika kipindi cha Mafanikio na Uzima. Mimi ni Prophet Simon Karisma. Karibu tuungane wote. Yes, hello, nakukaribisha sana sana. Kipindi ni Mafanikio na Uzima, na nini ambacho Roho Mungu anataka leo tuweze kukiangalia? Usiondoke hapo, ungane pamoja nami moja kwa moja tuangalie maandiko ya kwamba Mungu anasema nini. Na leo hii tutaangalia katika kitabu cha Warumi. Tutaangalia katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza na mstari wa pili. Wow, mafanikio na uzima ndio kipindi ambacho tunaendelea nacho, na inawezekana kufanikiwa na inawezekana kuwa mzima, lakini ili hayo yote yaweze kutimilika au kudhihirika au kuonekana, yatoke katika ulimwengu wa roho ambako tayari Mungu ameshayafanya, na yaweze kudhihirika katika namna ya macho ya damu na nyama, ulimwengu wa macho ya damu na nyama, kuna namna ambavyo tunatakiwa kufanya, na maandiko yanatoa mwongozo wa namna gani ambavyo sisi tunatakiwa kufanya. Na jambo la kwanza kabisa ambalo mtu anatakiwa kulifanya au linatakiwa kuonekana kwake ili basi liweze kumtengenezea mazingira ya yeye kufanikiwa na kuwa na afya njema, jambo la kwanza kabisa si lingine bali ni namna ya mtazamo au namna ya nia ambayo amekuwa akiishi nayo au ambayo amekuwa akiwa nayo. Maandiko yanatuambia katika namna ya kufanywa upya katika nia zetu. Maandiko yanazungumza juu ya namna ya kugeuzwa nia zetu. Maanake kugeuzwa vile ambavyo tunaona, vile ambavyo tunadhania, vile ambavyo tunafikiria. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na mstari wa pili, maandiko yanasema hivi: basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu wao, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Narudia tena, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wow. Kumbe lengo la kugeuzwa nia zetu ni nini? Nini kinafuata baada ya kugeuzwa nia zetu? Maandiko yanasema mpate, wow, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa kumbe hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na kuishi katika ukamilifu isipokuwa la kwanza kabisa tumejua mapenzi yake, kwamba Mungu anataka nini. Kuna watu ambao mafanikio yameshindwa kudhihirika au uzima unashindwa kudhihirika kwa sababu hawajui kwamba hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Hawajajua bado ya kwamba Mungu anawataka wao wafanikiwe, hawajajua kwamba Mungu anawataka wao waishi bila kuumwa au kuugua. Kwa kuto kuyajua hayo inapelekea mafanikio au uzima kuto kudhihirika kwa watu wao. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kwamba mafanikio ni mapenzi ya Mungu. Maandiko yanapotuambia kwamba mpenzi ufanikiwe na kuwa na afya yako, nini ni maanake? Hayo ni mapenzi ya Mungu. Mungu anataka ufanikiwe, Mungu anataka uwe na afya njema. Maanake usipojua inakuwa ni ngumu kuweza kudhihirika, ila ukijua maanake inakurahisishia katika hayo kuweza kudhihirika, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni pamoja na wewe kuishi katika uzima, kuwa na afya njema na kufanikiwa katika kila ambalo unalifanya. Maanake kuwa na mafanikio ni moja ya mapenzi ya Mungu. Kwa usipoyajua hayo, maanake hayo hayawezi kudhihirika. Na ndio maana sasa kwa kutokuyajua tunakuwa katika hali ya ujinga. Maanake tusipoyajua mapenzi ya Mungu, maanake sisi tupo katika ujinga, na ujinga siku zote hauwezi kutufikisha pale ambapo tunataka kufika. Kwa nini nasema ni ujinga? Ni kwa sababu maandiko yanasema katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 17 ya kwamba kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Unaona, Warumi tumetoka kuangalia kuyajua mapenzi ya Mungu. Waefeso 5:17 inatuambia tusiwe wajinga bali tujue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Maanake kutokuyajua mapenzi ya Mungu inasababisha ujinga, na sijawahi kuona mimi mjinga ambaye amefanikiwa, wala hata Mungu mwenyewe hajawahi kumpaka mafuta mtu ambaye ni mjinga. Kwa hiyo ujinga sio sehemu ya mpango wa Mungu au sio sehemu ya watu wa Mungu ambao wanatakiwa kuwa nao. Sasa kwa namna gani ujinga unaweza kuondoka? Ni katika namna ya kumtii Mungu katika maagizo yake ambayo yanaambatana na maandiko yenye kutuletea neno la Mungu. Pale ambapo tunajikita katika kumjua Mungu kupitia neno lake, ndiko ambako kunasababisha ujinga wa namna moja ama nyingine kuweza kuondoka. Kwa maana nyingine, ujinga unapoondoka ndiko ambako maarifa yanaingia yanayosababishwa na imani. Tutakuja tena katika kipindi ambacho kinafuata kuweza kuendelea kuangalia series hii ya namna gani ya sisi kuweza kufanikiwa na kuyadhihirisha mafanikio na uzima, na kuendelea kwamba katika swala zima au eneo zima la namna ya kugeuzwa nia zetu kwa namna nyingine tena. Usiache kufuatilia kipindi hiki cha Mafanikio na Uzima kila Jumapili hapa hapa Chomoza. Kinachofuata twende tukaangalia shuhuda. Umebarikiwa.
Unaishi wapi?
Kinyerezi.
Tuambie jambo gani ulikuja ulikuwa unahitaji Mungu akufanyie na Mungu ametenda?
Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya kujiua kila saa, nikishikwa na hasira, nachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Saa nyingine nachukua dawa na meza.
Ulikuwa unameza dawa ili weje? Dawa gani hizo?
Nilinunua pakti za dawa.
Ili ujiue?
Ndiyo.
Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Tunaona dada yetu alikuja ili Mungu amtendee. Alikuwa anasumbuliwa na hasira, alikuwa na kifungo cha hasira ambazo zilikuwa zinampelekea kwamba alikuwa anataka kujiua. Kwa hiyo kuna wakati mpaka alikuwa ananunua dawa nyingi, alishameza dawa kujaribu kujiua, lakini tunaona baada ya kuwekewa mkono na mtu wa Mungu, ile roho ya hasira, roho ya kutaka kujiua, roho ya mauti vimeondoka na dada yetu yuko huru. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Ndio dada yetu, tusikie. Baada ya kuwekewa mkono, tunaona nguvu ya Mungu ilikuchukua. Sasa hivi unajisikiaje mwili wako?
Niko huru, najisikia vizuri.
Okay, sema asante Yesu kwa kunifungua.
Asante Yesu kwa kunifungua, kuniokoa.
Ninaamini ya kwamba umefurahia shuhuda ambazo umeweza kuzitazama, wale ambao wamemshuhudia Mungu kwa yale ambayo Mungu amewatendea. Nami nataka na wewe umshuhudie Mungu kwa yale ambayo Mungu anakutendea. Na kama ambavyo umeweza kulisikia somo la leo, namna ambavyo Roho Mungu ametufundisha na kugusia juu ya kufanywa upya kwa nia zetu. Mimi nataka nia yako ifanywe upya. Yamkini kuna namna ambavyo ulikuwa una hauamini au unaamini katika namna nyingine, basi ufanywe upya ili uweze kuamini mafanikio na uzima. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akupe ufahamu mpya katika akili yako. Mungu ageuze nia yako, ageuze akili yako, akufanye upya katika mtazamo wako wa ndani, ili uweze kuamini ya kwamba inawezekana kufanikiwa na kuwa na afya njema. Na ninakuombea kuanzia leo, lolote ulifanyalo ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye masomo, lolote lile, Mungu wangu akufanikishe na umefanikiwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ikiwa ni mgonjwa, hapo hapo ulipo upone kwa jina la Yesu Kristo. Ugonjwa wote ambao unakusumbua ninaukausha kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. You are healed in Jesus mighty name. You are free in Jesus mighty name. Unataka kufika alipo Prophet Simon Karisma? Karibu. Prophet Simon Karisma yupo Tabata Kifuru, nyuma ya kiwanda cha mifuko. Ukifika Kifuru shule, muulize dereva bodaboda yote kwamba wapi kwa Prophet Simon Karisma, na moja kwa moja utaletwa. Na usisahau tarehe 31 ya mwezi wa 12, mwezi huu ambao tayari tumeshauanza, kutakuwa na ibada maalum ya utukufu wa uponyaji. Jiandikishe mapema kwa namba ambazo unaziona zinapita katika skrini yako. Hakika umebarikiwa sana. Shalom.